Mjinga kati ya sisi na William Ruto ni nani mjinga? Nyinyi mkipima nani mjinga? Mkipima ni nani mjinga? Tutaonesha hii Ruto kivumbi. Ni mwizi si mwizi? Nani aliua Gen Z? Nani ameiba mali ya Kenya? Nani ameharibu masomo? Nani ameharibu matibabu? Nani anadanganya sisi mambo ya Singapore? Na hiyo mambo ya Singapore ni uongo mtupu. Unajua alikuja na mambo ya bottom up. Ati atatoa wewe chini ya kupeleke juu. Akasema atatuweka pesa kwa mfuko. Akarudi akaingia kwa mfuko yetu ile kidogo akatoa. Ni muongo si muongo? Sasa hii mambo ya Singapore, kwa sababu watakuja pale kwetu, tumejua njia ya kudili na hiyo Singapore. Sisi hatubishani na yeye. Kazi yetu ni kumchekelea. Akitaja Singapore tunacheka mpaka karibu tunaanguka. Nyinyi mnajua kuchekelea mtu? Eh? Tufanye practice. Haya, wacha nijifanye William Ruto. Watu ya mitamboni mweyaseo. Mweyaseo ige. Mweyaile museo. Na mabinda onde. Si mnajua mimi William Ruto, mtu ya maendeleo, mtu ya kuongea ukweli. Mimi najua tumekwama kidogo. Niliahidi nyinyi nitaweka pesa kwa mfuko, sijawahi sasa. Nikamwambia nitatengeneza barabara bado. Akina Kalonzo walinisumbua. Huyu Kalonzo ni mkorofi. Ndio amezuia mimi kufanya kazi hapa Ukambani kwa sababu haweki watu pamoja. Nilikuwa nimemwambia Kalonzo akuje. Anasema ati hawezi kaa na mimi, ati mimi ni muongo. Kama Kalonzo angekuja kwangu, maendeleo hapa ingekuwa imefanyika. Lakini sasa watu wa Ukambani, mimi niko na mpango safi sana. Nimeikalia chini, nimeunda. Naomba mniongeze miaka 5, nitengeneze Machakos ikuwe kama Singapore. Ni muongo si muongo? Muongo aende asiende? Mtasimama na huyu ndugu yangu Kalonzo Musyoka, mtaunga yeye mkono, na msichanganye kiongozi wenu. Kupenda kiongozi ni kumpatia askari ya kumlinda, ni kumchagulia viongozi ya chama chake cha Wiper. Na mimi nataka niambie watu ya Kathiani, kama kuna watu wamesaidia Kalonzo Musyoka ni nyinyi. Mulimchagulia kiongozi Mheshimiwa Boy ambaye ni mtu ya maana. Huyu Boy mimi namheshimu sana. Mimi naheshimu huyu Boy. Na kama kuna mtu atapinga yeye hapa, mimi nitakuja kutafuta wewe usiku. Kwa sababu huyu ni kiongozi ya maana. Boy aendelee asiendelee? Ashikiliwe asishikiliwe? Apewe asipewe? Ainuliwe asiinuliwe? Huyu Boy ni kiongozi wa maana. Na huyu mrembo wetu Wavinya mtamshikilia? Mtamshikilia? Na wacha nimwambie watu ya Machakos. Wacha nimwambie nyinyi kitu kimoja. Hii vita tuko nayo na kiongozi Kalonzo inahitaji askari ya kutosha. Na Kenya ni kubwa, tunataka tuanze kuzunguka. Mimi nataka huyu gavana Wavinya sasa mumshikilie hapa. Munipatie yeye aanze kuzunguka. Aende Nyeri, aende Kiambu, akaongea mambo ya Kalonzo. Kwani Kalonzo atafika kila pahali? Mmempatia yeye ruhusa? Mtamshikilia nyumbani. Na msianze kumpiga ati ameenda kurandaranda, ati amewacha kazi. Hii kazi iko mbele ni ya maana. Kwa sababu huyu Kasongo akirudi, nyinyi mtatembea hapa na kinyasa. Si mnajua bila madharau wa kamba? Si anasema nyinyi watu ya Tengo? Si anasema kiongozi.